Jamani, haya tumetoka kwenye mabanda mengine, sasa tunaenda wapi?
Tunakwenda bwana kwa daktari wa umbea
Kutoka ICU, chumba cha ICU, Daktari Maimartha kahamishia saluni yake hapa,
Wajese. Yaani hapa niwaambia pambe, kwanza nikiangalia pale nyuma kuna mawigi kama yote, kuna wanja kama zote.
mpaka mikorogo ipo hapa.
Nasikia.
Unaujua mkorogo wa Maimartha we?
Alafu wao ndo walikuwa watu wa kwanza kuwabomoa wenzao kwenye swala la mikorogo. Leo itabidi tumuulize yeye anatumia kitaulo atumii.
Sema huyu dada ana shughuli, ukabeba saluni nzima kaileta huko.
Dada ana jambo dogo.
Umemwona pale? Kiko kama
Abdul unamuona eh? Anapiga yani pale ni umbea, yani pale, yani kinachoongeleka pale ni umbea. Yani pale yani pale anawashwa washa kuongea vitu vya watu.
sijui dada anaombewa nini pale. Umemwona?
Uona hisi anapiga.
Twende twende twende. Damai! Damai saba saba.
Hatari hongera.
Ni balaa.
Asa.
Ukaamua kuihamisha ofisi nzima, frame yote ulete huku.
Ni sehemu chache tu.
Mbona banda lako liko tofauti na mabanda yote?
Utofauti wake ni nini?
Hadi hii umeileta. Hii.
Unajua Zamaradi anaga mambo madogo na Zamaradi ni moja kati ya watu wangu mimi yani. Na tunapo au niseme anaposema tufanye jambo twende sehemu fulani, lazima uje umejipanga. Unajua ukizungumzia banda la wasanii halitaki kuwa kinyonge nyonge, unajua eh?
Uliza anajigawa vipi kule ICU huku Maimartha.
ICU yuko hapa hapa, banda lao usile kule.
Ndio sasa ndo najiuliza anajigawa vipi?
Tunapiga na stories za ICU. Unajigawa
Kule ukitajika na huku.
Mimi ndio mwana ICU. Hapa kilichonileta ni biashara mbili. Biashara ya umbea na biashara ya vipodozi.
mpaka sasa.
Nipo jamani, nipo.
Toka umekuja Sabasaba umeona nini? Maana wasanii wengi hapa.
Nimemwona Kajala. Kajala mzuri bwana live we. Niko sijamuona kitambo kidogo. Very beautiful. Harmonize kakosa mke.
Mungu anasema Harmonize
Harmonize kafeli. Yule ndio mwanamke wa kumweka ndani. Wasameheane tu, maisha mbona easy. Wanasameheana maisha yanaenda.
Kajala anaonekana kwamba hana moyo wa kukunja, atatupa kale hajafuta bwana.
Kajala na roho nzuri sana, mpole.
Alafu Damai, mimi kilichonishangaza hivi, Paula kwani anaimba au anaigiza?
Paula ni tayari ni star, ni video vixen yule.
Nyimbo gani?
Video vixen.
Mwanafunzi wa chuo na mambo ya video vixen wapi na wapi?
Ukizungumza swala ya chuo na kadhalika, jamani mama yake yupo. Mama yake yupo. Alafu yule mtoto unajua na mimi ni mama eh? Kuna mambo unaweza ukatafsiri tofauti kumbe yako vingine. Mimi hicho nimejifunza pia katika maisha ya sasa. Ya, haswa kwa Paula. Unajua watoto wa getikali, watoto wa kisasa, mama ana hela, baba yake ndio yule yuko vizuri, yeye mwenyewe hela anayo, watu wanaomzunguka wana hela. Sasa sasa unataka kusemaje? Aisha
Shemeji yetu kwani nani? Damai.
Mjui.
Damai, shemeji yetu nani kwa Paula?
sijamjua. Japo namjua.
Si yule watu wana
Nani?
Mwacheni mtoto.
Nani?
nani Damai?
Mwacheni mtoto.
Nani shemeji yetu?
Damai niliambia friji lako bovu aligandishi.
Sasa
Shemeji yetu.
Imekuwa limekuwa zima.
Ngoja kama atamtaja sasa nani shemeji yetu kwa Paula?
Bwana Rayvanny bwana, ninavyosikia lakini inasemekana. Inasemekana. Na mimi ushauri wangu kwa Kajala, mpeleke vizuri mtoto hivyo hivyo unavyompeleka. Na hapo kwa Rayvanny mbona ndio kwenyewe. Angemtuliza mtoto wake hapo hapo, akafanya utaratibu, baba akapata taarifa, barua ikaenda, mama tukacheza shughuli.
Na hivi nasikia Faima analia, anamtafuta hadi Paula sijui na mama yake sijui. Niachieni mume wangu huyo, na nimeisikia hiyo.
Wanaume wa sasa sio wa kuaminika, ni waase tu wanawake. Wanaume wa sasa sio wa kuaminika. Hangaikeni, tafuteni hela yenu, kila kitu. Ukikutana na mwanaume mrudi mko poa poa. Ukimwona hayuko vizuri mwenzio mwache. Kwa hiyo wanaume wa sasa sio wa kuamini kabisa, wanaume sio waaminifu. Wanaume ni watu wanaokwenda na kubadilika. Bora uweke pesa yako benki kuliko umtegemee mwanaume. Useme nimemwacha hapa huyu mume wangu. Bora uache hela yako uifungie, ukirudi unaikuta. Lakini wanaume sio wa kuaminika. Na nani Faima?
Tetea, umeona kama
Mwache kwanza azungumze.
Faima akae kwa kutulia. Atulie tu kwa sababu wanaume hawaaminiki, wanaume usiwekee guarantee. Kaa humo.
Faima na Paula nani mzuri?
Wote wazuri.
Ila kidogo kama Paula mdogo sana.
Age is nothing. Na mimi pia mkubwa kidogo, lakini age is nothing.
Hivi sasa
Ila Faima mzuri, Paula.
hivi kwa nini hujampost Diamond kwenye BET?
We, mimi nimemposti.
Mara ngapi?
Mara nyingi mpaka kule BT kwenyewe nimeenda bwana, nika
Umesikitika alipokosa point.
sana sana.
Nani tuzo?
Kisha Damai.
Vingi.
Kama
Unajua kwa hali tulionayo nchi yetu kwa sasa, inatakiwa bendera yetu ipeperushwe kwa mema. Na mema ndio kama hayo ya kina Diamond ya nani na kadhalika, kina Mama Samia. Hivyo tu ndio maana nimesikitika sana, lakini tunaweza, tulishawahi kuweza. Kinachotakiwa ni tuungane tu wa Tanzania, tuwe na kauli moja.
mbona daktari mwenzio kutoka ICU alifurahi, kamanda Kwisa mzee mkavu alifurahi Diamond kukosa tuzo.
Chizi yule achana naye.
Au wana jambo lao na Diamond.
Hana.
Chizi.
Na ya nimesema chizi jokes. Lakini anachokifanya kamanda, anachokifanya kamanda ni kazi kamili ya utangazaji. Unapokuwa mtangazaji usitetee sana eti hapana, lazima uwe katikati.
Kwa jinsi unavyokaa na kamanda unamfahamu vizuri. Unahisi kamanda timu gani?
Kamanda kwa sasa hana timu, lakini kabla Diamond alikuwa anamkera kidogo. Nasikia kuna wakati nyuma Fiesta walipishana na Diamond akachekelea inavyosemekana, lakini kwa sasa ya maisha. Afu yule
Sema Damai ile issue na Mama Dangote imeishi yapi leo? Mind ile.
tulifanyaje
Ile ya mtoto yule sijui kachukua sijui iPad sijui nini ile.
ile kesi iko immigration? Sisi tulichokifanya ni kazi yetu, tumeripoti, tumepata habari, tumeripoti, tumeendelea na maisha mengine.
Mtoto yuko Dar ama tayari yuko Kongo?
Mtoto hapa ameshapata ufadhili na anaishi Mbezi huko. Anaishi Mbezi huko na kesi ilikuwa inaendelea immigration, walikuwa na hadi Mama Dangote aliitwa na sisi pia tuliitwa. So sijui kama ni kesi, sijui kama niiteje.
Sasa Damai, hivi kwa nini vitu vya WCB nani Juma Lokole anakuwa hayupo kwenye ICU?
Anakuwepo.
Mbona hii hapa ya juzi alikuwa hayupo? Kwanza natetea na hii ya juzi alikuwa hayupo, ulikuwepo wewe tu na Kwisa.
Juma, huko tunakoenda mbeleni atazoea na atakuwa kama sisi tulivyokomaa.
Atabadili chama.
Mimi nilijua
Kubadili, atakuwa anawapenda wote kama vile anachofanya pia anawapenda wote, lakini kuna mahali huwa anasitaga fulani hivi.
Bi Juma akitajiwa nani?
anaruka.
Anaruka anafika.
Haya, subiri.
Tutamtia sumu, tutamtia sumu pale.
Damai, Damai, Damai.
Tutamtia sumu.
Unajua mimi napendaga sana ICU kwenye fashion policy.
Kabisa.
Umeshaangalia? Ya jana nimeipenda wanawake waliojichubua na ambao hatumii. Damai anasema ng'aa, inaitwa ng'aa. Hivi kwenye list sikukuona, ulikuwepo?
Angalia, angalia, unaniona?
Hebu muone Damai anajichubua ajichubui.
Damai anatumia ng'aa, atumii Abdul angae Jamani
Njoo. Aya ng'aa ngai. Sugu kwenye miguu sijui anazo.
Sugu.
Njoo tuangalie.
Abdul Damai atumii ng'aa.
Njoo. Muangalie. Anatumia atumii.
Damai ng'aa unatumia utumii?
Wewe.
Mimi ng'aa yangu ni VIP, ile ya supermarket ile.
Ng'aa bei ya juu.
Ile ng'aa ambayo hata Maulidi Kitenge anatumia.
Niambie. Jamani mtangazaji Maulidi.
Ile ng'aa ambayo hata viongozi wetu nao pia wanatumia ya supermarket.
Nani? Nani kiongozi gani unavyohisi anatumia ng'aa?
Wanaojipenda. Unajua ukioga.
Kete anatumia ng'aa atumii.
Tulia. Ukioga.
Jamani
Kwa hiyo mnatakaje yani? Nyie mnatakaje?
Ukioga twende hapo ukioga hapo.
Ukioga pale kidogo kangozi lazima kawe mororo. Unakatumia ka VIP kako ka supermarket lakini fresh.
Kwa hiyo wewe utumie.
Mimi natumia ile ya
Au unatumia kadoko mbali.
Anatumia.
Ile yenyewe kabisa.
supermarket ile line line.
Sio ya Manzese ile pale sasa leo ukipaka unakuwa na rangi mbili kama nani.
Damai mwenyewe rangi yake moja, hana hata sugu.
Ile rangi ya mvua inaitwaje ile? Damai sugu ana.
Mmemwona? Umeona?
Mtoto ametara
Ametaladi Daktari Mai.
Joketi ng'aa anatumia, atumii Joketi mheshimiwa.
Atakuwa anatumia va supermarket jamani, kama mimi.
Mama Dangote ng'aa anatumia mama.
Mama anatumia atumii.
Mama Dangote ng'aa anatumia
Vya supermarket vile vya nini?
wenyewe.
Vya nini vinaitwa vya kufanya ngozi yako iglow. Anyway, niwaambie tu Watanzania kwamba matumizi ya vipodozi vikali ni hatari kwa afya yako jamani. Kwa hiyo tumia kile sio hii.
Kwa Damai kwako ofisini hakuna mkorogo hapa unauzwa. Vitu vyote uchi.
Baba mkorogo Damai upo lakini. Kuna mkorogo hapo, kuna mkohogo.
Tumalize, tutaendelea baadaye. Tumalize interview.
Tumalize kwanza interview. Okay.
Ngoja cha mwisho Damai, tupe umbea ambao upo sasa hivi watu hawaujui.
Sasa hivi mjini.
Tumalizie, tupe umbea. Umbea konki ambao
Sinshawa
Sasa hivi
upo.
hapa jamani.
mjini una
Wowote wa mwisho ambao
Harmonize inabidi amue Kajala, Kajala mzuri sana.
trend wote. Basi.
Yale mambo mengine mengine sijui mimi kama yalitokea ya ukweli, lakini ile parking ile.
Damai, hivi hebu dada, hebu ingilia kati dada kwenye hili balala Diva, Lulu Diva na Gigi. Umeona ile?
Na Gigi Money umeiona ile? Gigi kaongea.
Na nini na
Lulu Diva sikafanywa interview pale na Diva. Akauliza kuhusu Gigi, Gigi sikaingia live. Najua umeona Damai.
Gigi kajimaliza.
Hujaona?
Unaona? Gigi kajimaliza. Gigi kamchamba Diva, kamchambua, kampika, kampakua.
Diva atakuwa sio mara ya kwanza kuchambwa, kwa hiyo hawezi kutishika.
Unafikiri kwa nini Diva anachambwa sana?
Mtu kama sitaki kutaja majina, lakini mtu kama Diva hawezi kushtuka kwa ajili ya kuchambwa. Sawa na mimi eti ukanichambe. Na hata hivyo kwa staili hiyo ina maana Gigi anajitia hatarini. Tumemsikia juzi waziri wa sekta husika anakuambia kuchambana ni kosa kisheria. Ina maana Gigi juzi ametoka kwenye songo mbingo, anataka ajiingize tena kwenye songo mbingo. Kwa hiyo jamani, hii mitandao ya kijamii sio kwa ajili ya kudhalilishana. Twendeni taratibu, tuitumie kama fursa, tuitumie kwenye maendeleo, sio kuchambana. Na mtu kama Diva hawezi kushtuka kwa kichambo. Kichambo cha Gigi, unajua mtu anayekuchamba, siongelei kwa ubaya wala simuongelei Gigi tu, lakini mtu unapoamua kumchamba mwenzako hakikisha umemzidi. Yaani ndio kichambo kinauma.
Kwa Diva kamzidi Gigi Money yuko chini.
Nani sasa pale nani kazidiwa pale?
Huko sasa sijafika. Lakini siku yoyote anayekuchamba akiwa juu yako kipesa, kila kitu nini, mchongo nini nini, alafu akakuchamba inauma sana.
Gigi umemsikia alivyosema Gigi?
Lakini mtu wa chini akikuchamba, unaona wivu, shida zake zinamsumbua, dhiki tu, akaoge akalale, hivyo yani.
I don't care. Gigi kajimaliza. Oh, mimi mtoto wa Keko. Oh, ugomvi nishazoea, kama vipi tuweke mtanange taifa.
Kasema.
Yeye na Lulu Diva. Wewe unahisi pale nani anapigika? Kati Keko.
Lakini uliona ile interview ya nani? Ya Lulu Diva na LavaLava kina kumomba msamaha akampelekea ua ile. Ile nao unaizungumziaje mahaba yale?
Niliona.
Yale mahaba yale.
Kiki.
Ile kiki ile.
Ile kike wanataka kutoa wimbo au?
Bora watoe.
Wote wamechunda.
Mimi ningewashauri wangetoa sasa kwa sababu imekubali kiki.
Umekubali?
Kiki imekubali.
Wewe unavyohisi imekubali asilimia ngapi Damai?
Asilimia kama 51 hivi. Waongeze juhudi ili ifike walau asilimia 98, alafu watoe na kitu. Itapendeza.
Kwa pale mapenzi hakuna pale.
Hivi
Inawezekana mapenzi yakawepo, lakini tu ni kiki.
tusukumie na korosho. Hapa kwenye banda la Damai 77 korosho zipo.
Jamani, tunashushia na korosho. Umbea na korosho. Karibuni dukani kwa Damai, saluni kwake.
Mnapata mawigi mazuri, mnapata vipodozi vizuri.
Basi Damai. Piga promo kwanza. Mawigi muoneshe mawigi hapo hapa.
Jamani, napatikana Sabasaba, banda la wasanii, uliza ICU. Hapa tunapata product zote, tunauza umbea na vipodozi.
Wacha.
Yeah.
Umbea wa aina wote unaupata.
Damai.
Cheni, kila kitu. Tuko kwenye seli nzuri ya Sabasaba.
Hivi uliona ile ya wanaume wanaotubia mkorogo mkamtaja Mlela? Uliona alipowapa kitambo iliyokole na mwizi?
Niliona.
Uliona ile?
Mlela ni mdogo wangu, msafi kabisa, hana neno, mzuri kabisa, naweza nikatumia kauli hiyo.
Ila anatumia kitaulo.
Anatumia. Kidogo lakini anatumia.
Kariakoo cha VIP.
Market kile, VIP.
Kwa unamwambiaje?
Damai kama anamtetea.
Unamwambiaje mdogo wako?
Asiwe na neno, kile kipindi ni kwa ajili yao. Kwa hiyo kama hajapenda atuambie yuko wapi twende.
Tunarekebishana tu.
Hatuna neno sisi.
Tuna baya.
Abaya.
Tumwache Damai apumue kidogo.
Jamani, tunamwacha dada yetu apumue.
Anatoka kijasho.
Kijasho chembamba kinamtilika.
Umbea leo kwa kati. Ila mliua ile mmeenda kwa Jux, Masai katoa siri.
Ujue
Masai kamaliza. Masai hataki shida.
Kamaliza. Kwa ile gari ya Jux ile kumbe waliinunua ikaitembea ikaingia getini, alafu baadaye akaenda kuweka kwenye lile dude lile.
Ile inaonyesha pia watu wana uchu wa maendeleo. Hawataki kuachia nafasi kwa Diamond Platnumz peke yake. Mimi naona ni vizuri.
watu wanasema Jux kajibu mapigo.
Jux amejitekenya afu akacheka mwenyewe, which is nice.
Na nimesahau dada mdogo wako Wema. Nasikia na watu wanataka kutoa siri wale walompaswa operation sijui wale.
Wale washatoa siri wamemaliza, ila nadhani wanachokitaka wanataka wasikilizwe zaidi. Wanahisi Wema Ujumbe haumfikii, kwa hiyo wanahangaika. Na kwa staili hiyo ni hatari, ni hatari sana kwa Wema, kwa sababu wale watu washawahi kututafuta sisi pia, tena mimi alafu tukawaleta kwenye ICU. Ni hatari kwa Wema. Mimi nadhani Wema angewatafuta akae chini ajue jinsi gani anaweza kwa sababu wale wa Kenya wameganda babu.
Hapa hapa hapa.
Tanzania wana wawakilishi wao hapa.
Wanataka Wema afanye nini ili wamalizane naye?
Wanataka Wema watangaze.
Atangaze tu pale kwamba nilifanyiwa upasuaji, shughuli imeisha.
Watangaze, na walisema pia watampeleka aende akapate unene kidogo. Kwa hiyo there's no P Wema. If you want to go again, just go to Kenya, you'll have it.
Nafikiri Wema angewatangazia kwa sababu anaweza kuposti waganga, anashindwa kuwatangazia wale jamani kweli.
Waganga ashinde ku
Ndio maana wale nadhani hawataki kukubali haraka haraka. Wanaona mganga anatangaziwa, sisi Mkenya.
Wapi na wapi? Eti Damai, watu wanasema kwamba Wema ameshuka, kashunda.
Hajashuka Wema na hawezi kushuka jamani, mwacheni.
Kwa sababu sasa hivi tukisema tutaje wanawake wenye hela tunaanza Uwoya, tunakuja Mobeto.
Haya sasa ukishasema Uwoya, geuka duka lake lile pale.
Wewe
Hela ipo haipo pale.
unaonaje? Pale unaonaje pale?
Ongea.
Pesa zipo.
Zile zinazotunzwa.
Bado ni wewe umeona kwa harusi kwa Dida wewe?
Zile Damai anauliza zile zinazotunza.
Kwa harusi bado uliona harusi ya Dida. Ile milioni ngapi?
Nasikia ndoa inanukia kwa dada yetu Irene.
Nani? Ndio vizuri. Ndio vizuri. Mashallah.
Damai bwana, Irene anafanya bata za sio za nchi. Wewe unahisi kwamba wazifa unatoka wapi?
Bata lakini pale biashara inaendelea vizuri, nice.
Huu wazifa unatoka wapi? Mara Zanzibar, mara boti, hatuelewi, pati za hatari. Sherehe za komnio kama harusi.
Irene msanii anajielewa, ana adabu. Kwa hiyo mambo kama hayo kwake ni madogo sana.
Sio shida zake.
Sio shida zake.
Tumwache, kijasho kinamtoka.
Hebu tumpongeze Zamaradi kwa alichokifanya bwana.
Congratulations Zamaradi, my dearest Mama Juju. Kafanya jambo zuri. Nadhani hata moyoni kwake alikuwa anahisi kama itakuwaje, itakuwaje. Mama, this is it. Hii ndio Sabasaba, banda la wasanii, tuko vizuri. Yaani ukitaka uje Sabasaba ufaidi, ingia banda la wasanii.
Mwaka huu imekuwa kubwa kidogo dada Damai, unaizungumziaje tofauti na mwaka jana?
Na itazidi kuwa kubwa kwa sababu Watanzania ni watu wa kuambiwa, wanasubiri kuambiwa. Yaani kuna watu wapo wanasubiri uwaambie tu ili watekeleze unachowaambia. Kwa hiyo tunazidi kumwomba Mungu, Mungu atusaidie. Hivyo tuzidi kuwa kusonga mbele, tupate watu kama kina Zama zaidi na zaidi hivyo.
Haya, tumwache Damai bwana apumzike.
Bwana, umbea na korosho. Umbea na korosho.
Mbeya siku hizi hali ubuyu anakula korosho. Wambea anakula korosho.